Mtazamaji wa Bongo Digital, kama ambavyo nafahamu Bongo FM bado tupo gereji tukiendelea kujiandaa na kuhakikisha kwamba tunakuja na vitu vipya kabisa na vilivyokuwa katika ubora, na hatuja kusahau pia kwa upande wa digital leo tupo na mabondia hapa ambapo niko na Kalolo Amir pamoja na Richard Mtangi, na hii ni katika kuelekea Knockout ya Mama Season 7. Zimeshafanyika nyingi, na kama umekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii ya Bongo FM, tumekuwa nao mabondia katika vipindi tofauti tofauti ikiwemo kipindi cha Sports Venue. Na safarini Season 7, Kalolo Amiri, namna ambavyo maandalizi yako kuelekea mwisho wa mwaka umejiandaa vipi na Knockout ya Mama Season 7?
Na kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia nipende kuishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na kampuni pendwa ya Dhahabu Cosmetics kwa kutusapoti. Bwana, mimi cha kuambia kuhusu mechi ya kuelekea tarehe 31, nimejiandaa vizuri chini ya makocha wangu, kocha Tipo, kocha Hamisi Mwakinyo. Kama kawaida hapa Kalolo Amiri, mzee wa bora kufa kuliko unyonge, nyuma mbali mbele mbali, hakuna mtoto mdogo wa kumtoa maandazi, sio watu wazima. Kwenye kazi tunafanya kazi. Siku ya tarehe 31 njooni maajabu.
Kalolo, katika season 6 ya Knockout ya Mama ulipanda ulingoni na ukupata matokeo mazuri. Pengine kitu gani ambacho kilikuumiza sana na ukasema nataka ni rematch, na unayerudiana naye ni yule yule ambaye ulipambana naye katika season 6 ama ni bondia mwingine?
Ni bondia mwingine ambaye nacheza naye kwa sababu kuna mambo yalikuwa yapo sawa, ila mpaka Mungu akipenda kwenye mwezi wa 3 inshallah na hisi mechi itakuwepo, ila kwa sasa hivi kuna bondia mwingine ambaye na challenge naye siku ya tarehe 31.
Nani unapambana
naye? Hiyo surprise.
Hutaki kumtaja mtu ambaye unakwenda kupambana naye? Kwa nini?
Surprise.
Unahofia nini labda?
Jina lake atakuja kutaja kiongozi wangu hapa.
Ugumu wa ngumi unakuwa wapi? Ambapo unaona nimejiandaa vya kutosha alafu nikienda kule pengine napigwa ama ile mechi inakuwa draw.
Kwanza ugumu wa ngumi unakuja kwanza kwenye maandalizi. Huwa kwenye maandalizi unafanya mazoezi kiugumu, unapata shida, na pia unakuwa unamfikiria sana mpinzani wako, na pia unafikiria vitu viwili, unafikiria shida zako, familia yako jinsi ulivyoiacha nyumbani, alafu unamfikiria na mpinzani wako kama atakujaje kwenye mechi. Alafu pia unafikiria na shida ambazo unapitia kwenye familia yako. Kwa hapo unacheza na akili mbili hapo, maisha pamoja na akili ya mpinzani wako, unamchallenge vipi.
Hiyo sasa uone kama ndio inaweza ikakupa ugumu, kwa sababu unawaza pambano alafu pili unawaza maisha, unawaza na mpinzani wako. Uone kama unaweza kupata ugumu namna ya maandalizi sasa.
Unapofikiria familia yako, maisha ambayo unatokea, ndio mpinzani wako unapata urahisi wa kumkabili mpinzani wako, kwa sababu kuona huyu ndio maisha yangu mimi nimeelemeza hapa. Kwa hiyo nitakapocheza vizuri hapa au nitakapocheza naye huyu vizuri, basi mimi maisha yangu ndo atanyooka. Kwa hiyo unapokuwepo katika ringi, unafikiria shida ambazo unapitia, yani familia yako umeacha katika mazingira gani. Kwa hiyo pale unacheza, sio unacheza na mpinzani, wewe unacheza na shida zako katika ringi.
Umepambana mapambano mangapi na umeshinda mangapi?
Nimepambana mapambano 17. Nimepoteza mawili tu katika mapambano 17.
Na hayo mawili ulioweza kupoteza ni ndani ya nchi ama ulipata wapinzani wa nje?
Ni ndani hapa hapa ndani.
Kwa hiyo tuna imani hili la safari hii mara baada ya season 6 kupoteza, hii hautaweza kuangusha Watanzania.
Kawaida nawaambiaga na ndugu zangu wako Tanga pale sokoni Mgandini, huwa ni watu ambao wananisupport sana. Haya nawaambiaga, yani safari ino ndo mwana mtu mpaka nkome. Anampiga mtoto wa mtu kuua safari hii.
Amiri anasema anampiga mtoto wa mtu kuua. Pengine na huyo mpinzani wako naye anakuja hivyo anajipanga naye kama ambavyo unajipanga. Atuombee ikitokea. Kwa sababu hii yote ni mapambano, unaweza ukaamka vizuri lakini siku hiyo na mwenzako naye akaja vizuri. Timing, unajua ngumi ni timing. Unaweza ukafanya hivi kumbe mwenzako akakuwa amekuwahi zaidi na ikatokea. Ikitokea labda hujafanikiwa vile ambavyo matarajio yako.
Ndio maana sikutaka kuahidi. Sikutaka kuahidi labda nitampiga kipigo gani au nitampiga vipi au nitampiga point. Ila mpinzani wangu yeye ajiandae. Atakavyokuja mimi ndo nitakavyompokea. Akija kinidhamu mimi nitacheza naye. Ila akija kipupapupa akitaka tupigane, kauli yangu ni ile ile, bora kufa kuliko unyonge. Tutapigana mwanzo mwisho.
Amiri anaamini bora kufa kuliko unyonge. Tutapigana, anasema atapigana, sio mimi, atapigana mwanzo mwisho. Hii ni Knockout ya Mama Season 7 ambayo itafanyika tarehe 31 ya mwezi huu hapa 12. Ni mkesha wa kuamkia siku ya mwaka mpya na inaandaliwa na Mafia Boxing ambao mara zote wamekuwa wakiandaa mapambano haya ya knockout ya Mama. Pia niko na Richard Mtangi. Richard, mambo vipi?
Safi, kwema.
Fresh sana. Umejiandaa vipi? Tarehe 31 sio mbali sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri na chini ya uongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion na wadhamini wote ambao wamenidhamini kuelekea kwenye fight hii ambayo itafanyika pale Posta Kijitonyama. Nitakuwa naenda kugombania ubingwa wa Afrika, WBO Afrika, na mpinzani wangu kutoka nchini Ghana ambao pambano hilo itakuwa la raundi 10 na mimi ndo nitakuwa main card kwenye siku hiyo.
Maandalizi yakoje? Na tunajua watu wa kutoka hizi nchi za Afrika Magharibi kule sio wanyonge, huwa wanajiandaa vizuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka kwa sasa nishakutana na mabondia wote hao, mabondia wanaopigana, nishakutana na mabondia ambao wanacheza ngumi. Kwa hiyo nina experience ya kutosha. Kwa hiyo na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni muendelezo tu wa kuendelea kufanya mazuri na kuendelea pia kuwalaza kama itakuwa inawezekana.
Season 6 ulipambana?
Yeah, season 6 nilipigana bondia kutoka Malawi, Wilson Phiri.
Alishinda yeye?
Niliweza kumpiga kwa pointi.
Alikuwa na ugumu sehemu gani?
Mwanzani alikuwa ni bondia ambaye nilikuwa anakuja kwa sababu ni bondia chipukizi, kwa sababu rekodi yake ilikuwa ndogo kuliko rekodi yangu. Kwa hiyo aliamini kabisa kupitia mimi huenda ndo atapata nafasi ya kuonekana. Kwa hiyo alikuwa anajitahidi kujitahidi, hata ukimpiga punch alijitahidi kujikaza ili mradi aweze naye kujaribu kushambulia, huenda labda atapata kitu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niweza kumshinda na nilimpiga vizuri tu, hata kiasi mwenyewe ambacho alikubali kuwa nimepigwa. Kwa hiyo kwa lile gari imepita, najiandaa kwa sasa sababu sasa hivi nitagombania mkanda WBO.
Huu ni unaenda kuutetea ama ndo uko ubaoni sasa mnaenda kugombania?
Wote uko baoni, kwa kila mmoja ambaye anagombania.
Nini unaahidi mashabiki zako, watu ambao wamekuwa wakifuatilia kuelekea hiyo tarehe 31 Knockout ya Mama Season 7?
Kikubwa tu kwa mashabiki zangu na Watanzania kwa ujumla, wasichoke kutusapoti, wasichoke kusapoti ngumi za Tanzania, wasichoke kusapoti mabondia wote, na pia wasichoke kumsapoti Richard Mtangi. Kwa sasa nataka kuwakilisha nchi yangu vyema zaidi, kwa sababu sasa hivi naingia kwenye katalogi nyingine tena. Kwa hiyo tutafanya vizuri zaidi, na nawaahidi tu kwa ubingwa utabaki hapa Tanzania, ubingwa utabaki Mafia Boxing Promotion.
Umepambana mapambano mangapi mpaka hivi sasa kupitia Mafia Boxing na umetetea mikanda?
Hii ni fight yangu ya kwanza ya mkanda. Nimepigana fight 16, nimeshinda fight 14 ambazo 11 nimemaliza tu kwa knockout, au wengine watatu ndio walifanikiwa kumaliza. Kwa hiyo ni draw moja na moja alipoteza kwa point.
Na mara nyingi wewe huwa unafika mpaka raundi ya ngapi hata kama knockout?
Na knockout zangu mara nyingi nakuwa raundi ya pili, ya nne. Fight katika knockout yangu ambayo kidogo ilikuwa ni ngumu, nilikuwa nimempiga mtu knockout ya raundi ya 6 ambayo nakumbuka ilikuwa mwaka 2024. Lakini wengine wote hao wale raundi ya pili, raundi ya tatu, fight imeisha.
Kwa mfano ikitokea mnaenda kupima uzito, alafu ule uzito wa mkanda ambao mnagombania ukawa wewe umezidi ama umepungua, kitu gani ambacho huwa mnafanya kuhakikisha kwamba mnakuwa level moja na mpinzani wako?
Kuzidi ni tatizo, kupungua inakuwa ni bora zaidi kwa sababu unaonyesha kiasi gani kwa umetrain na uko tayari kucheza na hiyo fight. Ila kwa umezidi uzito maana yake inaonekana huna nidhamu. Kwa sababu kwa nini uzidi uzito ingali fight umepewa baada ya miezi mitatu iliyopita? Kwa hiyo kitendo cha kuzidi maana yake inaonyesha jinsi gani upo tayari na huo mchezo.
Maandalizi ya boxing huwa yanachukua muda gani? Ukiacha hiyo miezi mitatu ambapo mnakuwa mmeambiwa pambano litakuja kuchezwa, ni muda gani huwa mnachukua maandalizi ya boxing?
Yani ile uhakika kabisa wa kuweza kupata matokeo mazuri.
Fight, kwa kawaida fight nyingi huwa najiandaa kwa miezi 3 hadi miezi 2. Kwa hiyo inategemea na ugumu wa fight na bondia gani hapo anacheza naye. Ila kwa asilimia kubwa fight ambayo imradi iwe nzuri zaidi ujiandae ndani ya miezi 3.
Utazama boxing vipi kwa Tanzania sasa hivi? Manake kumekuwa na mwamko wa kiwango kikubwa na baadhi ya familia zinaelewa sasa manake kuwa support vijana wao kwenda kushiriki boxing.
Boxing kwa sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu imekuwa, japo bado hakuja kuwa na mashabiki halisi wa boxing. Wengi ni mashabiki wa mpira, kwa hiyo wengi hawafahamu kuhusu boxing. Yaani unakuta mtu hajui kwa bondia huyu ameshinda kwa ushindi gani. Wao wengi wanaamini kwa ushindi ni knockout mtu akilala tu. Kwa hiyo hata ukishinda kwa point utasikia Mtanzania amebebwa bwana, Mtanzania hivi, Mtanzania hivi na hivi. Kwa hiyo bado hatujapata mashabiki halisi wa boxing kwa sababu wengi ni mashabiki wa mpira. Ila nadhani kwa jinsi inavyozidi kuendelea tutapata mashabiki wa boxing halisi.
Amiri, ili la watu kubebwa na wewe umesha kulisikia na unavyolisikia na kuona Watanzania wanabebwa, wewe unalitazama vipi kwa upande wako?
Kwa hilo sina uhakika nalo.
Mnabebwa kweli lakini?
Hapana, kama ni kubebwa basi ningebebwa mimi, kwa sababu mimi mapambano yangu yote niliyocheza yote nimepoteza kwa pointi na nimeonyesha uwezo mzuri tu, ila mwisho wa siku majaji ndio wanaona nani alio score, umeona, na nani alio score na huyo anao score ndo anompa ushindi. Kwa hiyo katika swala la kubebwa sina uhakika nalo kivile.
Ila ulikubaliana na matokeo?
Alikubaliana nayo kwa sababu wajua kwa kweli yani kwa nchi nyingine kwa ushindi, yani kwa jinsi nilivyopoteza mimi kwa nchi nyingine huwezi kupoteza kwa staili hiyo.
Kwa nini?
Unajua nchi nyingine ukimaliza tu raundi zako, yani japokuwa umepigana umepigwa lakini ukimaliza raundi 10 au raundi 8, unajua ushindi atapewa mwenzako hata kama umempiga wewe. Lakini sasa kidogo kuna mambo hayako sawa hapa anili kwetu hapa Tanzania kwetu, ila naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Familia yako inachukuliaje mchezo wa boxing? Kwa jinsi ninavyokuona mwili wako mdogo mdogo, haoni kama unaonewa ile ukipigwa punch ile, wanahisi kabisa kwamba pengine wanataka kutuumizia kijana wetu?
Familia yangu mbona inachukua vizuri kwa sababu kabla ya boxing kwanza, kwa sababu kwa ni mtu wa vurugu vurugu sana. Kwa ni mtu wa vurugu sana. Kwa hiyo zile vurugu zangu ndio ikapelekea kuona kila siku mbona mimi napigana tu na watu afu watu wazima bila sababu. Sababu kuna kipindi fulani nilikuwa nafanya kazi sokoni. Sasa sokoni kule kwa watu wabeba mizigo. Sasa mtu akichukua tu mzigo wangu yani Mimi napigana, naona huyu mbona kama vile anataka kuniharibia riziki yangu.
unapigana.
Umeona? Kwa hiyo imepelekea nikaona ugomvi wa kila siku kila siku sokoni, hizi nguvu zangu kwa nini sizihamishie upande wa pili? Muda huo tunaona mabrother zetu wanapigana, wanapata hela nini. Umeona? Nguvu zao wanazipeleka ulingoni kina Richard Mtangi na nani. Kwa hiyo nikaona sio kweli, mwenyewe lazima nikaonyeshe kama hizi nguvu zangu nazotumia huku kupigana na watu bila sababu ya msingi, ngoja niende nikazionyeshe kwenye ringi. Kweli Mungu kweli kafungua nini inaonekana na nini, ndio hivyo.
Amiri anasema yeye alikuwa anapigana akiwa katika shughuli zake za kila siku sokoni. Kwa hiyo inawezekana na wewe ambaye unatazama hivi sasa unapenda ugomvi, kwa hiyo zile nguvu usizipoteze, unaweza ukaingia kwenye boxing huko ukaendelea kupambana ukapata pesa. Hii ni Knockout ya Mama Season 7 ambayo inaandaliwa na Mafia Boxing, na tutazungumza hapa na Omari Clayton, huyu ni mratibu kutoka Mafia Boxing, namna ambavyo wao wamejiandaa kuelekea katika pambano hili la tarehe 31 Disemba, siku ya mkesha wa mwaka mpya. Mratibu kutoka Mafia Boxing Omari, na tunajua katika kufunga mwaka season 7 tunamaliza mwaka vizuri 2025. Tuambie maandalizi kuelekea katika fight hii na nini mmejipanga kikubwa zaidi Mafia Boxing?
Kikubwa ni kwamba maandalizi tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah yako vizuri sana Na kwa asilimia mpaka saizi naweza kusema asilimia 90 mambo yako sawa bin sawia, kwa maana ya kwamba opponent ambao tumeapproach wote wamekuwa willing na wamesign contract, na ninavyozungumza wengine wako kwenye process za kupanda ndege kuja nchini Tanzania kwa ajili ya Desemba 31 viwanja vya Posta Kijitonyama kwa ajili ya knockout ya mama. Unajua uhalisia, wenzetu walio na mataifa mengine, ukimwambia mtu anakuja kucheza knockout ya mama ana doubt. Yaani akwambii maneno mara mbili, anakwambia mimi niko tayari na kuja kucheza. Na nikuhakikishia hilo, kuna baadhi ya mabondia tulio approach kama opponent wa Mtangi alivyoambiwa tu bwana unakuja kucheza knockout ya mama, akasema knockout ya mama, Mafia Boxing, bwana naomba mkataba. Wakabageni na management akapewa mkataba. Wako kama bondia watatu hivi walivyosikia tu bwana ni Mafia Boxing alafu ni knockout ya mama moja kwa moja. Kwa hiyo hii imetokana na nini? Hii imetokana na ukarimu na uzuri ambao tumeandaa matamasha hayo yaliyopita. Ndio maana wao waliotoka wamekuwa mabalozi wazuri kwenda kututangaza vyema huko wanapokwenda. Kwa maana hiyo kwamba niseme Knockout ya Mama season 7 itakuwa ni ya kipekee na ya kitofauti sana sana sana, tofauti na zilizopita zote. Kwa nini? Kwa sababu hii sisi kama Mafia Boxing Promotion tunakwenda kufunga mwaka, na uhalisia Tanzania tunakwenda kufunga mwaka na kusherehekea mwaka. Kwa hiyo pata picha haya maandalizi yatakavyokuwa. Unajua hii sio tu boxing, hii ni sherehe. Na kwa nini sherehe? Kwa sababu tunataka kufanya uwe mtoko fulani hivi wa Tanzania waje na familia zao pale viwanja vya Posta waje kushuhudia ngumi. Lakini pia apart from ngumi kutakuwa na burudani kadha wa kadha. Unajua ili uwe mtoko lazima hiyo sehemu iwe full package. In case umekuja na mumeo, mtoto wako, dada yako wa kazi. Unajua wewe unaweza kupenda ngumi, lakini mtoto wako anapenda kucheza. You understand? Dada yako wa kazi anapenda music. Atakutana navyo vyote pale kwenye usiku. Kwa maana ya kwamba watoto tutawekea eneo lao la kucheza na kupata burudani yao. At the same time wanaangalia ngumi. Dada wa kazi anapenda music, atakutana na wasanii wa Bongo Flava, atakutana na wasanii wa comedian, ataburudika. Wewe unapenda ngumi, utakutana na ngumi. Na kama unavyojua Mafia, sisi hatupendi kuandaa ngumi kwa kuleta mabondia ndizi ili bondia wetu washinde. Sisi hatuko hivyo. Sisi tupo katika hali fulani ya kujenga huu mchezo uwe mchezo ambao wa kweli na haki. At the same time bondia akishinda ashinde kweli na haki, na opponent aletee opponent ndizi. Na ndio maana utakuta opponent ambao tumewaleta wote kwao ni mabondia namba moja. Nini maana yake? Kwa sababu moja, ili kuwajenga hawa mabondia wetu wapate test ya halisi ya boxing. Kwa sababu leo hii tupo, kesho hatupo. You understand? Na boxing ni kazi yao. Wanapoelekea kama wakiendekezwa kubebwa, huko pia watabebwa. Kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana tukaona tuwalete test ile ile grade A ili wakutane nayo hapa, ili wakienda nje hakuna different. Different itakayokutana nayo nje ni pengine ni hali ya hewa na warangirangi tu pale. Sisi tumeelewa, lakini test kama test ni ile ile.
Sawa. Omari, huu mkanda ambao anaenda kupigana Richard, ni mara yake ya kwanza kwake kuutetea. Ulishia kuja hapa Tanzania huu mkanda? Ulishapigana bondia mwingine ambaye alipigana ambaye yuko chini ya Mafia?
Yes. Huu mkanda bwana ni miongoni mwa mikanda mikubwa sana WBO Amido Africa. Ni mkanda ambao Richard Mtangi anaenda kucheza na Habib Kainde Giwa kutoka Ghana. Historia wa mkanda, ukweli kabisa, aliwahi kuuchezeaga Hassan Mwakinyo way back, akucheza akanyang'anywa mkanda na shirikisho linahusiana na huo mkanda. Sasa baada ya kunyang'anywa tukaona haiwezekani, sisi wa Tanzania huu mkanda tunauhitaji, tunaurejeshaje? Tukasema Richard katutunzie heshima yetu kama Watanzania. Na ndio maana Richard akasema mimi niko tayari kuitetea nchi, kuisimamisha tena bendera ya nchi kwa kupigana, kwa kucheza, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaurudisha tena. Na Richard akasema nikiurudisha nitauchezea huu mkanda tena, nitauchezea tena, kwa maana hatautetea na hatautetea tena. Sio kama ambavyo wengine wamefanya, amepigana ameuchukua alafu amekaa nao tu chumbani mpaka wenyewe wakasema hapana, tuchukulie, tuletee mkanda wetu.
Umeelewa? Richard akasema nitautetea na nitautetea na nitautetea, na ndio maana tukasema okay fine, mikoba hii hapo. Watanzania wanataka kuona huu mkanda kweli wa WBO Middle Africa ukirudi tena nchini kama ambavyo ulipokonywa kutoka kwa mtu kurudi kwa wenyewe.
Mtakuwa na mapambano mangapi ukiachilia main card ya Richard?
Tutakuwa na bout isiyopungua 14. Kati ya hizo 14 tutakuwa na bout moja ni exhibition ya watoto wa miaka 10. Watacheza kwa raundi 4, lakini bout hizo ambazo ni 14, ya kwanza atacheza Richard Mtangi na Habib Giwa kutoka Ghana, watacheza mkanda wa WBO Middle Africa. Kalola Mili atacheza na Gracious Simwalizi kutoka Zambia. Ibrahim Mafia the Thank You Knockout Master atacheza na Rama Krishna kutoka India. Ninavyokutajia opponent mamangu ni mabondia namba 1 kutoka hizo nchi. Atulete mapapai sisi. Atulete mabondia walio chini miaka, walio juu miaka 40.
Hata India pia.
Sisi tunaleta vijana wanakuja kucheza ngumi. Lakini pia atakucheza Idi Pialali na Mohamed Diaro kutoka Benin. Atacheza Semale Welem na Emmanuel Martin kutoka Ghana. Huyu Semale atacheza mkanda wa WBO Africa Light Heavy. Ni mkanda mkubwa sana. Frank Shagembe na atacheza na Aluna Osman kutoka Ghana, lakini pia atacheza mkanda wa WBO Africa Heavyweight. Ni miongoni mwa mikanda mikubwa sana. Kwenye usiku mmoja mikanda hii inachezwa, niseme wazi, hakuna Tanzania tangu iumbwe imetokea. Ndio for the first time tarehe 31 pale viwanja vya Posta inatokea. Siku hiyo, usiku huo, mikanda ya WBO weight tofauti inachezwa kwa pamoja. Atacheza Tano Juma na Simon Ngoma kutoka Zambia. Amili Matumla atacheza na Sebastian Deo kutoka Tanzania. Saidi Kim na Saidi Mkola kutoka Tanzania. Aoga Mwita atacheza na Oscar Richard kutoka kambi ya Narcos. John Patrick atacheza na Kato Machemba. Yusuf Changalawe atacheza na Abdul Kisenga. Shauri Asmani atacheza na Saidi Faraji. Shafia atacheza na Mad Junior. Tunaomba Watanzania, bila nyinyi hakuna boxing, na bila nyinyi hakuna Mafia Boxing Promotion, na bila nyinyi huenda ikawa mikanda yote tunayozungumza hapa isibaki ikarudi kwa wenzetu. Sasa ili isirudi huko, tunaomba uwepo wenu kwa wingi sana. Mkiwepo pale kwa wingi, mkishangilia kwa wingi, hawa mabondia wanapata energy extra ya kucheza vizuri, ya kutetea mikanda na kurudisha heshima ya nchi kama tunavyohitaji. Kwa hiyo tunaomba sana tarehe 31 mwezi Disemba kwa kiingilio rafiki sana, 10,000 kawaida, 20,000 na 50,000 kwa maana VVIP. Lakini pia ni waahase, ni waambie, ni waombe mje kwa wingi. Kwa nini? Tutakavyofanya setup tarehe 31 ni setup ya kitofauti kati ya zote zilizowahi kufanywa. Lakini pia sherehe zote za kufunga mwaka Mafia Boxing Promotion tutazifanya, kupiga fireworks, sio music, vichekesho, yani full entertainment siku hiyo itafanyika pale tarehe 31. Ni full package. Kiingilio ni hicho tu, bei rafiki kabisa. Usikose Mtanzania, tunakuomba kwa sababu bila wewe hakuna boxing, bila wewe hii mikanda inaweza isibaki nchini kwetu. Kwa hiyo tunakuomba sana tarehe 31 usogee pale. Lakini pia ofa kubwa tutakayokupa Mtanzania, in case umetokea umeinuka, siti yako hautakuta imekaliwa na mtu yoyote. Lakini pia tutakupa ofa ya maji. Tunajua unavyoshangilia ngumi koo linakauka. Mafia Boxing Promotion tutakupa maji for free ili kupoza koo, ili uendelee kushangilia ngumi. Tutafunga LED screen za mita 10 isiyopungua 5 pa. In case imetokea mtu kapigwa light kaenda down, ukuona wengine walikuwa wanachezea simu, umeenda washroom, ile screen itakusaidia kuona marudio ya kile ambacho ulikimiss. Unakosaje tarehe 31 Disemba viwanja vya Posta? Huu ni mtoko wa nchi, mtoko wa kitaifa. Tutoke tukutane pale. Ulinzi na usalama, wewe na mali zako, tunakuhakikishia kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jeshi letu la polisi, kama unavyojua sisi Mafia Boxing Promotion tunazingatia sana ulinzi na usalama. Kwenye hilo tunakuhakikishia ulinzi na usalama ni 100% kutoka geti la kwanza, la pili mpaka la tatu. Unapoingia ukaa kwenye siti yako kutizama ngumi, hautakuta mtu ameibiwa site mila, ameibiwa simu ama chochote pale. Kwa hiyo tunakuomba sana uje mtoko, uje na familia yako, tuje kukutana, tuje kuongea tarehe 31.
Bwana huyu ni Omari Clayton kutoka Mafia Boxing Promotion wakiwa wanaenda kuufunga mwaka 2025 kwa knockout ya mama season 7, na tumehakikishiwa huu mkanda Richard unabaki na tutatamba nao sisi.
Nikwambie tu huu mkanda wa WBO Middle Africa anachezea Richard Mtangi. Yeye mwenyewe katuahidi huu mkanda ataturudishia heshima na kurudisha mikononi mwetu kutoka kwa yule ambaye alinyang'anywa baada ya kufanya huu mkanda kama vile simu ya mkononi.
Omari, ngoja mwenyewe Richard atuambie. Huu mkanda umenyang'anywa kutoka kwa nani?
Mkanda ulinyang'anywa kutoka kwa Hassan Mwakinyo, bondia ambaye Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo nimeona si vyema mkanda ukae upotee potee, washike mabondia wengine wa Tanzania pia si hatupo. Kwa hiyo nilichokipanga kwenye hii fight niweze kurudisha huu mkanda WBO Africa Tanzania kwenye division hii ya kilo 72. Kwa hiyo tunaomba support yenu wa Tanzania, kama vile unavyoona Yanga ilivyoshiriki katika mashindano ya Afrika. Kwa hiyo Simba nao walikuwa wa kwanza, lakini Yanga akaja wa pili wakashiriki. Kwa hiyo hii ni boxing, ni biashara, sio vita. Kwa hiyo kurekebisha makosa ya mtu au kufanya kile ambacho kinachukua kufanya kwenye biashara, sio kama watu wanafanya vita au kama kuna kitu kingine. Kwa hiyo ni biashara na ni kazi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, naombeni support yenu kuelekea kwenye mechi hii ya WBO Africa ambayo itafanyika pale Posta Kijitonyama.
Kwani kulikuwa na maneno maneno kuhusiana na huu mkanda kwamba yule ambaye alishindwa kuutetea alikuwa nao tu?
Unajua nilieleza mwanzoni kwa bado Tanzania hakuna mashabiki halisi wa boxing. Wengi ni mashabiki wa mpira. Kwa hiyo wengi hawajui kuzungumzia boxing. Wengi wanazungumzia kwa miemko, yani ukuta mtu hajui. Wao wanaamini kuwa mtu akishinda hapa ni knockout. Kwa hiyo mtu akishinda kwa point unasikia Tanzania amebebwa bwana, Tanzania ameshinda kwa point. Mtanzania ukimaliza tu lazima atapewa. Lakini kuna mabondia wa Mafia kama ndugu yangu Kalolo alipoteza kwa point na yupo ndani ya Tanzania hapa hapa. Umeona? Kwa hiyo hii ni biashara, hii pia nao ni kazi. Kwa hiyo kama nilivyorudia tu mwanzoni kwa kusema Yanga nayo alivyoshiriki katika mashindano ya Afrika, Simba alishashiriki.
Simba alishashiriki.
Kwa hiyo sio ugomvi, sio uadui. Kwa hiyo tunaenda tufanye kazi. Watu, huu ni wakati wa kufanya kazi. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kwenda kuchukua mkanda wa WBO kwenye division ya middleweight. Nikauchukua mkanda nilete Tanzania utulie na nitautetea.
Bwana Richard Mtangi ameahidi atautetea, na mimi ni miongoni mwa watu ambaye nimemsikia vizuri sana kwamba atautetea huu mkanda, sababu ulikuwa amepewa mtu aupambanie, lakini akashindwa kuonyesha vile ambavyo anatakiwa aonyeshe. Basi mimi nawashukuru sana Mafia Boxing, umekuwa na wakati mzuri sana. Tunakwenda kuufunga mwaka 2025 kwa knockout ya mama season 7. Kwa hiyo support inahitajika kwa wadau wa ngumi, lakini pia kama ambavyo wenyewe wamesema ngumi haipendwi tu na wadau wa ngumi, hata watu wa football na michezo mingine pia wanafuatilia ngumi. Kwa hiyo ili tuweze kukua vizuri kwenye ngumi, support inahitajika, na Mafia Boxing wamefanya jambo zuri sana na knockout ya mama ya kufungia mwaka. Basi nema ni mambo yatakuwa mazuri. Kutoka hapa garage ambapo tulikuwa tupo live na mabondia, niwashukuru sana Omari Clayton, Richard Mtangi na Kalolo bondia ambaye naye anakwenda kupambana tena. Naitwa Rehema Nango, endelea kutazama Bongo Digital.